Matilda! Matilda! Toto huyu. We Matilda! Njoo. Bosi wa mtaa. Hivi Matilda unanichukuliaje wewe? Matilda unanichukuliaje? Yaani niambie shida yako nini? Unataka nife ulisi hichi kibanda eh? Ndio unachotaka? Hivi Matilda niambie. Katika kuishi kwako hapa, ushawahi kulala njaa? Unajua chakula kinatoka wapi? Unajua kulipia maji wewe? Unajua kulipia umeme? Unakaza kulala bure kunijazia choo. Nimekulea tangia mdogo wewe. Unajua hata gharama zote mimi natoa gapi? Ila umeamua kunizalilisha mtaani. Umenivua nguo. Mimi naenda gengeni na mbeti mwanaume wako ameweka bili. Mmeona mimi nina ziki? Ushakuona mimi nina ziki hapa? Ushakuona nimelala njaa? Matilda mama, kama pamekuchosha hapa ondoka. Sikutaki, yani nimekuchoka. Nakwambia mdogo wangu hapa nimekuchoka mwenzio. Hapana, nimekuchoka. Ha? Hey. Naongea naondoka. Kwenye kuzaza yani. Ha. Na usirudi leo, lala huko huko. Yaani nisikuone kwangu leo.
We mkaka, we mkaka, nisubiri.
Oh. Malkia.
Hivi kwa nini una kilanga? Kwa nini una kilanga? Alokutuma utoke hapa uende pale dukani ukalipie bili nani? Nimekwambia na shida bili yako. Nimekwambia unilipie bili. Nimekwambia nina shida ndogo ndogo. Sasa kuanzia leo umenipa tiketi. Siendi tena pale dukani. Sasa utajijua mwenyewe kama utaenda kuichukua bili yako au utaifanyaje. We vipi we, sina shida ndogo ndogo kiasi hiko. Alafu nilikwambiaga siku zote sipendi unifuatilie kwenye maisha yangu. Achana na mimi wewe.
Sasa
Achana na mimi, mbona uelewi?
Matilda! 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 Ah!
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Kipindi nipo nyumbani nilisikia simu yako ikiita na nimeipokea, lakini kwa bahati mbaya simu yangu ilizima, na kwa kuwa mimi ni kijana mpambanaji nilikosa uvivu, nikaona nisihangaike tena na mawasiliano, nikaamua nije hapa hapa kwako ili nikusikilize unataka nini juu yangu.
Hivi uko serious na kazi yako? Unatakiwa uwe na simu muda wote. Utakuja kushana na magari ya mshahara bure. Sikia sasa. Baadaye nataka uje uchukue matakataka ukayamwage. Kwa hiyo fanya mambo yako yote unayofanya ila kisha baadaye unakuja.
Hilo jambo halina shida, kwani hiyo ndo kazi yangu ya kila siku. Ila kuna kitu kimoja tu nataka nikusisitizie, kuwa sitaki udhulumishaji kama wa siku zile. Nikija hapa utaanza kwanza kunipa hela, kisha ndo nitabeba taka zako.
Ah, sawa. Mimi kuna sehemu na wahi mara moja, kwa hiyo tutasomana baadaye.
Hakikisha uchafu wote unaotoa ndani huko. Na usahau chupa ile pale. Hii hapo sawa. Nahisi ushamaliza kote, si ndio hivyo? Ila naomba nikague, maana nyie vijana nyinyi wa mtaani hamuaminiki.
Bila shaka bosi.
Napenda vijana kama nyie waaminifu sana. Ndo shilingi ngapi?
Kwa huu mzigo mmoja bei yake ni 500 tu.
Ni mmoja. Oh, basi shika.
Basi naomba nisubiri hapo nje. Naelekea dukani pale mara moja kuomba change.
Kijana, chenji ya kazi gani? Hiyo yote ni ya kwako, usijali. Alafu usio unakawia sana kuja hapa. Huwa unakuja mara kwa mara, maana uchafu unakuwaga mwingi mwingi sana hapa. Kwa jitahidi sana unapita pita. Sawa?
Usiwe na wasiwasi. Ila kama ningependa kitu kizuri zaidi ungechukua namba yangu ya simu, ili mradi hata nikiwa nimejisahau huo unanicheki uchafu ukijaa.
Usijali. Unaweza kunitajia?
06 22 00
0
00 74 16.
Okay. Basi usichoke kupita pita.
Wewe kwa nini unanifuatilia wewe? Umetumwa? Na kuweza umeagizwa? Tangia muda mrefu nakuona unanifuatilia. Unataka nini kutoka kwangu?
Mimi sio kama nakufuatilia, yani hapa mimi nitaka nikatoe, nilikuwa naenda huko akala, nataka nikatoe madafu kwenye nani hela kwenye simu, afu njia ni moja.
Hivyo mzima kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi? Afu wewe. Oho! Wewe si usikoni nipush kule barabarani afu ukajifanya mjuaji wewe. Ukanichamba mwenyewe. Si ndio wewe hapo? Muone kwanza kisura chake, kaa tunda la ubuyu. Wewe. Au wewe mwizi? Nikuitie mwizi?
Sio mimi, sio mwizi, afu wewe bwana.
Unabisha?
Aka.
Mwi nyoko, kumbe muoga, takufa.
Ehe. Ndo yeye. Ndo wewe. Ehe. Yaani ujue blaza nakutamani kama pilau. Yaani ujue blaza wewe. Kwanza nakumind kinoma. Yaani mimi nikadhani umri huo kwamba utafanya kazi zingine kama vijana wengine wanavyofanya. Kumbe umri huo unaendekeza uchawi. Manake kila anapokutana na wewe mikosi ndio inaongezeka. Wenzako sasa hivi muda huu wanakaa ndani wanakula samaki pono wanalala. Wewe unakula kambale kutwa kiguru njia kuzunguka kama ngalawa iliyopotea mtoni. Ujue blaza mimi nakumaindi kinyama afu kingine.
Kumbe unakaa mtaa huu. Mimi nikajua unakaa mbali, labda mbali huko far away. Kumbe unakaa mtaa huu. Wewe blaza umeakanyaga. Kwanza wewe ni maji yangu kabisa na kuweza.
Hivi naona lopoka tu. Mtu unaongea naye unamjua au ndio umekosa kazi za kufanya?
Wewe mimi usinitishe, wewe ni maji yangu kabisa. Yaani unajua blaza mimi nakuweza vizuri tu, usinitishe kwa lolote lile. Wewe mimi nakuweza vizuri tu.
Wewe unaniweza mimi? Unaniweza? Alafu sikia. Sie kila unayemuona basi unamuingia tu kwa kumzoea. Utakuja ukapoteza maisha yako. Haya, ondoka. Toka. Mbona uko mtaani saizi? Na kule ofisini umemwacha nani?
Kweli siku zote usichokijua sana usiku wa giza. Kaka, kuhusiana na ile kazi, tangu mara ya kwanza tu unanipeleka pale, nilivyoiona ile kazi tu moyo wangu kagoma kuifanya, kwa maana hawakuniambia mapema kama mimi naenda kuuza chips pale. Kama ningejua ningekataa kiukweli. Alafu kingine, ile kazi haina maslahi, yaani haiwezekani kula juu yangu, nikitaka kwenda chooni niende nikachote maji kivyangu, alafu wewe anayoipata ni ndogo sana. Kwa hiyo hapana, siwezi kuifanya tena, na hapa ninapokuambia nimeshaiacha
Sasa kama ile kazi ungekuwa ielewi, si ungeniambia tokea hapo awali? Lakini muda wote mimi najitutumua kutafutia kazi mdogo wangu ili mradi maisha yako yabadilike. Lakini kumbe mimi ninavyokutafutia kazi mwisho wa siku najua uko kazini, kumbe unazurura tu mitaani. Kwa nini umeshindwa kuniambia tokea hapo mwanzo?
kutokana na maslahi yangu na kutokana na hali yangu ya maisha. Ile kazi haiwezi kaniongezea kitu chochote kile, na ndio maana nikaamua niiache.